أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, jana tulisimama katika kuzieleza pande nne anazozitumia Ibilisi katika kumwingia mwanadamu kutaka kumpotosha katika siratan mustaqima. Tulinena kwamba Ibilisi alikuwa na ru'ya yake, alikuwa na vision ambayo ni kuwayaza watu motoni kupitia kuwapokonya sifa ya shukrani. Mission yake ilikuwa ni kuketi kwenye siratan mustaqima, ndio inaowapeleka watu peponi, awapotoshe. Sasa niliwaambia katika kuyafasiri maneno haya ya Ibilisi alonena kwamba atakuya mbeeni na nyuma na kuvulini na kushotoni, kuna tafsiri nyingi. Moya tuliipitia yana ni ya Ibn Abbas, ambao Ibn Abbas asema kuwailia wao min baini aidihim, mbee yao. Alifasiri neno mbee kwa akhira, na akhira ndiyo ramani ya maisha ya mtu kufaulu katika dunia. Sasa akifaulu Ibilisi kukutia shaka na akhira, yani ashakupa uhuru wa kuifanyia utakalo katika dunia, sababu akhira ndio ina control maisha yetu, ndio ina control kipi tukifanye, kipi tusikifanye, tukiamini kwamba kuna akhira, kuna hisabu, kuna pepo, kuna nini, kuna moto. Ukiziondosha zitu hizi kwa wanadamu, ni kwa maana wewe umemwatarebe, ni afanye atakacho. Pili, Ibn Abbas asema wa min khalfihim, kuwailia kwa nyuma yao, amaanisha ulimwengu. Yani maana ulimwengu nini? Yani kuwatia mahaba ya kuupenda ulimwengu. Na hadithi iliyopokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anena, hubbu dunya ra'su kulli khati'a, kupenda ulimwengu ndiyo kitwa cha kila kosa. Hakuna maradhi maovu kama maradhi ya kuupenda ulimwengu. Kuupenda ulimwengu ni vipi naambia? Yani kuupiga makamama ulimwengu ndio unaotupeka katika kila kitu.
Ehe, kulia na kushoto, Ibn Abbas asema wa an aimanihim, atawailia kwa kuvulini, kwa maana kuwa upande wa mambo yao ya dini, kuwatia uzivu, angoja baadaye, ataswali, atafanya, huku hukufanya uwe mzito kuyatekeleza mambo ya dini. Ehe, wa an shamailihim ni upande wa maasia na mambo ya shahawati au hata yasokuwa ya maasia, lakini ni mambo ambayo hayana hisabu katika akhira yetu, matezo. Akahuku hukutia shime na kukuvutia. Haya ndio niliyoyaeleza yana, na nikawaambia kuna tafsiri nyingine. Tafsiri ya pili ambayo tunataka tuingie leo ni tafsiru ya As-Sadi na Ibn Juraij katika mufassirina. Hawa wamemuunga mkono Ibn Abbas katika la kwanza na la pili, kwamba kuwailia kwa mbee wamebadilisha wao, wamenena ni ulimwengu, na kuwailia kwa nyuma wamesema ni akhira. Ibn Abbas nyuma ndio alikuwa asema ni nini? Ni ulimwengu, mbee ni akhira. Wao wasema mbee ndio ulimwengu, yani huya kukuonesha raha za ulimwengu. Mujahid katika mufassirina yeye amezifasiri hizi pande nne, yani min haithu yubsiruna wa min haithu la yubsirun. Amenena maneno haya, yani atawailia Ibilisi katika mbinu ambazo za kumuona, yani za kuziona hizo mbinu zenyewe, na mara nyingine atakuilia kwenye mbinu si za kumuona. Niwafafanue zaidi. Kuna wakati mwanadamu, na hapa tutaka tuwe tanabuhi, nitakuya kuyafafanua sasa hivi mbele. Kuna wakati mwanadamu hufanya dhambi na akayua mimi hufanya dhambi, na akili yake na nafsi yake ikakubali kwamba mimi hili ninalofanya nini ni dhambi, nafanya tu kwa udhaifu fulani wa kibinadamu. Hiyo sio steji mbaya ya madhambi. Na mtu yoyote ambaye anayefanya dhambi, wakati anapolifanya lile dhambi ikawa akili yake bado yamwambia hilo nini ni dhambi, huyu ni mwepesi kurudi kwenye toba, kwa sababu tayari yeye aamini kwamba mimi nafanya kosa. Lakini kuna stage mwanadamu hufika akawa huyafasiri madhambi yake kuwa ni ibada. Hapa ndipo mahala pa hatari sana. Akaendelea akajidanganya nafsi yake, akawadanganya na watu, na mpaka ikafika wakati akaamini kata kata kwamba mimi niko katika ibada ya Mwenyezi Mungu kabisa, na hiyo hufanya madhambi. Hapa ndipo hatari, kwa sababu hapa huwa hakuna nafasi ya toba. Hakuna nafasi ya toba ni vipi? Kwa sababu kuomba toba, hatua ya kwanza ni pale unapokiri kwamba ninalolifanya nini ni kosa, sio? Ikiwa wewe bado waona unalolifanya ni nini ni sawa, bali wapata thawabu, bali wapata imani yako wewe waona wapata thawabu yale makosa unayoyafanya, kuna namna ya wewe kufikiria kutubia. Na hili ni katika kazi ya nafsi na kazi ya Ibilisi. Nafsi huya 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 ikakufasiria ikakufasiria, kama leo tusikia, tuate tuzile bwana, senti za kaunti hizi bwana, senti zetu hizi bwana. Hizi lugha ziko sana leo, senti zetu hizi bwana, na zipigwe tu bwana. Mahala kalamu shilingi 10 na iandikwe tu shilingi 100 bwana. Wilbaro shilingi 5,000 na iandikwe 500,000. Na ukitaka kuya kutoa mawaidha mbakali ya ustadh bana la mambo yenu kapekeni msikitini huko. Maana ukiambiwa lugha ya kuheshimika, yani utaambiwa lugha hii kabla hujatukana. Yale ustadh bana, mambo ya mawaidha yenu kapekeni msikitini. Hii ni siasa. Hizi lugha ni hatari. Hii ni maana leo umejihalalishia.
Na utaona, sitaki kumwekeza mtu chanda, sote tutaka tutahadhari mambo haya. Hata siku uketipo msikitini kuomba toba, wewe katika moyo huwa ukijaribu kukumbuka, mimi nimefanya makosa gani, nimefanya makosa gani, utakuta mara nyingi mtu atahudhurisha mathalan waliyadhu mimi nilizini, mimi nini, lakini hauhudhurishi mimi kuna siku nilipowatenda ya serikali kaijepa. Hizi haziko kabisa kwenye kuomba toba katika akili yako. Na ni nini? Ni maana kwenye akili yetu sisi tumefuta haya mambo, si katika maasia haya, si katika maasia kabisa. Na haya ni mambo hufanywa kama kijana mtoto akiinukia kuteza ni kawaida, kuanguka ni kawaida, na katika serikali kujepa ni kawaida. Hatari jamanini, tusikubali mambo kama haya, mitezo ya kidemokrasia inaoambiwa kwamba siasa ni mtezo mchafu, na sisi tukaihalalishia kuifanyia kila kitu. Fanya, hakuna tatizo, lakini tujue kuna siku tutakwenda kujibu. Usifikirie utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu uulizwe swala tu na saumu. Ikiwa Mwenyezi Mungu alikupa cheo wewe katika ofisi, akakuweka kwenye mamlaka ya senti za umma, utakwenda kuulizwa kila shilingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haitakuwa ni huja kwa Mwenyezi Mungu, oh wao hujepa shekhe na sisi wata. Hizi ni huja hizi, kwamba ikiwa wao hujepa hata na sisi tujepe. Wao akiwa hujepa na wajepe, ni madhambi yao shekhe. Sasa hapa ndipo Mujahidi anapozieleza mbinu za Ibilisi, anena min haithu yubsiruna wa min haithu la yubsirun. Katika mbinu anazozitumia Ibilisi kuna mbinu akuonesha kwamba wewe wajua mimi nafanya makosa. Kuna na saa nyingine wewe waweza kuona ufanya ibada, umwabudu Mungu haswa kama kuswali, kumbe wewe uko ndani ya maasi. Na haya mambo yamebainiwa na Qur'ani, si Mujahidi peke yake. Nenda kasome katika Suratul Kahfi, sisi twaisoma kila siku Suratul Kahfi siku ya Juma. Mwenyezi Mungu atuambia vipi? Qul, amkhutubu Mtume Muhammad, amwambia ya Muhammad, qul, waambie hao, hal unabbiukum, mataka niwape habari mimi, bil akhsarina a'mala, na watu ambao watakuwa na hasara zaidi siku ya akhira kuliko wengine. Gani? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale henda mbio katika maisha, majasho huwatoka. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao huona hufanya mambo mema, kumbe yale wayafanyayo ndio yanayokuwatia motoni. Aya iko wazi. Tena Mungu asema hao ndio waovu zaidi. Al-akhsarina, akhsar ni ismu tafdhil, kuna khasir amekhasirika, kuna na akhsar kwa wazni ya af'al inaitwa alo nini zaidi. Ukinena alim ni mwanachuoni, ukinena a'lam ni mwanachuoni zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, mataka niwape habari ya watu wao nani? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale bidii zao zote wamezipoteza katika maisha ya kidunia. Wahum yahsabuna, na wao wadhani, yuhsinuna sun'a, wanaoyafanya ni mazuri. Na hili ni katika kuteza na shetani, huyo akakukreatia akakutengenezea fikra ukazikubali ukalitukua ni zuri. Huyo ni Mujahid. Tabari au Ibn Jarir at-Tabari. Al-Imam at-Tabari katika kuzifasiri pande nne amenena jamiu turuqil khairi washar, shetani yuwatumia ndia zote za khairi na shari, yani hataui katika mtezo wake. Ndio hiyo dirty game iko kwa shetani, hataui kabisa. Chochote, silaha yoyote aipatayo huitumia. Falkhairu yasudduhum an, mambo ya khairi huwapinga, huwafanya wasende. Washarru yuhasinuhu lahum, na mambo ya shari huyapendezesha akawasukuma wende. Tumtukue kwa mwisho, siwarefushie sana, naye ni Al-Allama At-Tabatabai katika tafsiri yake Al-Mizan asemaje katika kuzifasiri pande nne anazozitumia Ibilisi katika hii mkakati wake huu.
Asema al-allamatu Tabatabai, ma baina aidihim, anaoieleza shetani mbee, asema shetani katika ndia anayojaribu kumpoteza mtu na siratan mustaqiman ni kuteza na future yake, si akhira, future yake ya hapa duniani. Future yake alatubanishie shekhe, hatuelewi maneno haya. Asema kila mtu katika maumbile ya ubinadamu wake na hawa yake afikiria mustakbal. Nataka niwe na nyumba ngapi? Nataka vijana wangu wawe vipi? Nataka, ana mambo anayoyapanga, na akimaliza future mwisho unena na siku kiwa mmeretire pia nataka niwe vipi. Hiyo ndio hiyo future anayokusudia al-allamatu at-Tabatabai. Sasa katika, napenda mu balance, siungi mkono mimi fikra za kumwatia Mungu future yetu, na watu kwambia wewe kula chayeo chayeo cha kesho yuwao nani? Ni Mungu. Wewe yuwakamu, ukisikia mtu mimi napanga maisha yangu baada ya miaka 10, kuna mtu atakwambia wewe wayua utaishi hata miaka 2 upangani mambo ya miaka 10. La, la, la. Uislamu hatuyui tutaishi miaka mingapi, lakini Uislamu umetufundisha tufanye nini? Tupange lau tutaishi. Kweli hatuyui tutaishi miaka 10, lakini pia hatuyui tutakufa kesho. Kwani wewe hili la kufa kesho ambalo pia huliyui wataka kulitilia mkazo zaidi, hili la kuishi kesho ambalo huliyui wataka kulipuza hisabu yake. Mipango tupangeni. Na mwanadamu simandia wenye kunena ale akirushia mkono nyuma, wazee tulikinena. Ukipata 1000 wewe 800 utakula, 200 utarushia mkono nyuma, yani utaekea akiba. Kwa kuna na mustakbal. Kuna yeo una kazi, kuna kesho una kazi. Kuna yeo huna zijana, kesho una zijana. Kuna yeo zijana wako na sari fizi ni 3000, kuna kesho wako wapi? University ni 300,000. Tupo vizuri sana. Kwa hivyo tu pia, lakini pia tusikubalini fikra za kutawaliwa kupanga future yetu mpaka kutusa mipaka ya kumsahau Mungu. Mustakbali wetu tuupange uzuri. Bwana Mtume ametupa kipimo wazi katika hadithi. Ametuambia iye katika hadithi aliyopokewa, i'mal li dunyaka, wakati unapopanga mambo yako ya dunia yapange kaannaka taishu abada, kana kwamba wewe hapa duniani hutokufa, waishi miaka 1000. Panga hivyo. Mtu asiyekwambia unaye miaka 70 hupanda mnazi sasa, mnazi wataka miaka mingapi kuwa tayari? Alal aqali 15, hata ula kamwe. Endelea kupanda. Hata kama henda kwa magongo, endelea kulima shamba yako. Hata kama henda kwa magongo, endelea kupanua biashara yako. Wachana na hizi lugha, humkusanyia nani? Hukusanyia umma wa Kiislamu, kwa sababu utajiri wako ni utajiri wa nani? Wa Waislamu. Lakini Mtume akwambia ukipanga mambo ya dunia yapange hivyo, na ukipanga ya akhira, wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghadan. Ukipanga mambo yako ya akhira, yani ukiingia kwenye kuswali, ukiingia kwenye kufanya ibada, ukiingia kwenye kusoma Qur'ani, soma kama ambao umepata email sasa yao kwamba Israeli kesho saa 3 ya asubuhi visa yako ishapigwa muhuri. Lao walikuwa watu upata habari, yani kaambiwa mathalan sasa ya mmoja wetu kwamba bwana kesho saa 3:10 ndo siku yako ya kufa. Itakuwa hiyo taguria msikitini mpaka jamaa watakuwa hukuombea dua utoke, ule msimamizi wa msikiti atakufunga milango shekh. Sijida ikienda itakwenda shekh, mpaka utasahaulika kama usujudu. Sasa Mtume angalia, amekupa zipimo ziwili, ubalance balance baina ya dunia na nini na akhira, panga. Sasa al-allamatu Tabatabai asema Ibilisi anaponena kwamba mimi nitawailia kwa mbee, mbee anayokusudia kwa mtazamo wa Tabatabai ni atateza na future yako, na atakuwa akikutisha. Ukitaka kutoa sadaka, kwa hiyo bana, mimi Ni kweli naweza kutoa, lakini nikitoa sana kisha sijui baada ya miaka miwili mitatu pia mimi nina mambo yangu shekhe, baada ya miaka mitatu minne huko. Sasa future yako imekufanya wewe uziwie sasa katika kutoa sadaka. Hapo Ibilisi amekutezea. Hata katika baadhi ya aya Ibilisi huwatisha ufukara saa zote, kwambia oh, ziwia, usitoe sana hizo, utakuwa kufukarika wewe, utazikosa hizo, zitaisha hizo. Nyuma alalamatu tabatabai aifasiri shetani kuwailia kwa nyuma, afasiri atakayokuyawata mwanadamu baada ya kufa, wakiwa mbeni zijana zake. Mtu yeo Tabatabai na msherehe maneno yake, aweza kuwa mwema wa kupita kiasi ye mwenyewe, aweza kuwa mwaminifu wa kupita kiasi, akaishi miaka 30 40, akafanya muamala na watu, watu wote wakawa wamuua. Katika moyo kuulizwa mwaminifu nani, kila mtu atakwambia ni fulani. Mara ghafla ukamuona mtu katika tena umri wa utu uzimani amekuwa kubadilika, amekosa uaminifu. Moja katika sababu ni vijana. Wajua mwanadamu ana tabia ya kuvumilia mambo mingi ikiwa yeye mwenyewe, lakini yadi hapo kuwa mvane hushindwa kuvumilia. Mwanadamu ana tabia aweza kunena mimi potelea mbali taketi kwenye kijumba cha uongo, mimi potelea mbali wazee wangu hawakuweza kunipeka chuo kikuu sikusoma, na yamezie wata tumebambanya hivyo hivyo kwa kazi za mkokoteni na nini tumeishi, lakini sitaki ni waate wanangu hawakuwa wakawa kama mimi. Lakini sasa mkokoteni nilionao hautokubali niwafanye wanangu pale nitakapo. Sasa Ibilisi hapo huyakangia kati. Lakini wewe si wajulikana katika unumui mwaminifu, lakini wewe si watu wote hawa utukua, na wewe ukitukua kichache chako, na wewe huendi kunwa tembo shekhe, wala huendi kwenye mira. Wewe wataka kumsomesha kijana chako wapi? University. Hata Mungu amenena utlubul ilma au talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Akaya akakutengenezea, na hili nitakuja kuizungumza katika tuli ya kwanza ya Ibilisi, sitaki kuziingia mapema. Ni yuzayinu lahum, tazini ni kuiteza, akakubadilishia ovu ukaliona zuri, akakucreatia excuse nyingi. Ndio wale wanenao kama sisi, maradhi hayo tupata sisi mashehe msikitini. Mimi mmepasuka moyo, mmeutumikia msikiti miaka 20 shekhe. Yeo nkitukua bloki 100 ngenda nkijenga rumu yangu, kuna shida gani? Hata Mungu hawezi kuniambia kitu. Ziko sana lugha hizi katika misikiti. Na kweli waweza kumpata shekhe imamu hupasuka moyo msikitini, hakuna mpa mshahara. Ungoja sadaka zie Ramadhani watu wakusanywe hapo za maimamu. Ungoja tende zie Ramadhani ndo azengewe imamu hapo watende, kama ambao wanadamu huishi kwa zaka za Ramadhani mwaka nzima na tende, na imamu ule una vijana usomesha skuli, una nyumbani hula wewe, kuna mtu atangoja zaka za mpaka Ramadhani ndo aendeshe familia? Hakuna mauli zao kwenye mui watu ishi na kweli. Na ukamuona maskini saa 9 alfajiri ndio ukimbia ndio kufungua mlango wa msikiti, adhini madhini wa kwanza, wewe huko Roma kitandani, na si jambo la siku moja tu. Wewe kama umepanga siku moja tu kuondoka ni alfajiri, huwa ukiinena mtu anakutoa, kesho kuondoka ni alfajiri mpaka niinuke alfajiri bwana. Ule ni maisha yake miaka 30 40 huamka saa 10 alfajiri kwenda kufungua mlango na kuadhini, kesho akahungoja kiatu msikitini. Sasa na yeye pia hufika wakati zile dhiki za maisha na akasurvive na akaona kuna na vijana zake hawa watapata tabu pia na wao, akaanza aka create hizo. Ya Mungu, hata mimi au kitukua hizi shilingi 1000 msikitini hao watakwenda kuniadhibu. Huduma zote hizi ninazozifanya kwa huu msikiti yani. Hii ni hatari, ni katika mlango anauteza Ibilisi kwa kukuonesha. Hapa ndipo Tabatabai anaponena min khalfihim, akakuilia kwa kizazi chako, vijana zangu nitawataia mimi.
Hata kiwanda hawana, hata ardhi hawana, hata nyumba hawana, wala chochote. Yamini. Tabatabai anena kuwailia upande wa kulia. Sasa tumeelewa mbele ni kuteza na future yako, nyuma ni kuteza na kizazi chako, yani baada ya kufa utakaokuwa wata. Upande wa kuvuli ni dini yako, lakini dini yeye akhtalifiana na Ibn Abbas. Ibn Abbas pia amefasiri kwa upande wa kulia kuilia kwenye dini, lakini Ibn Abbas amenena ni kukufanya, kukutia uzivu usiyatekeleze mambo ya dini. Yeye anena Tabatabai kuitumia ile ile swala kukupoteza, sio kukufanya usiswali, kuiswali uzuri sana, sio usitawadhe, utawadhe uzuri sana. Huyo akakufanya wewe ni mcha Mungu sana. Liwashiria ni hapa wasiwasi huyo hapa, kukufanya wewe ni mcha Mungu sana mpaka ikawa wataka kuhakikisha. Yana nasoma article, kuna mtu usukutua Ramadhani, akimaliza kusukutua, si mtu kwamba nimemuona, nimesoma tu makala ya, akimaliza kusukutua uketi karibu dakika 5 kahutupa mate tu pao, pao, ikimalizika katia na matishu ndani ya midomo kafuta, atakuhakikisha hata kama ni 0 point sijui ngapi ya mai haikushuka kwenye tumbo lake ikaharibu saumu yake. Akitoka hula mali ya mayatima. Tupo vizuri sana. Yeye hupigana ati hata kituni, yani hata kionekani kwa mato, labda tukiangalie kwa zile zombo kisishuke kikaharibu nini saumu yake. Ukamwona uketiziwe na matishu utie kwenye midomo, akifuta nini, atoka kutawadha amesukutua. Sasa yale mai yamebaki baki kwenye mdomo, Ibilisi akasimama naye hapo sasa. Umenielewa? Kwa hiyo hii saumu yako yataka iwe perfect. Itakuwaje perfect saumu yako? Tunda na matishu sasa ufute midomo. Tumeelewana vizuri sana? Ndio ile min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Sasa Tabatabai asema kulia ni hoko, hasa mwenye kuiliwa kwa udhu, mwenye kuiliwa kwa kuoga janaba, mwenye kuiliwa sijui kwa kadhaa. Ndo zile ziswa tukitolewa zamani, tukiambiwa kuna baadhi ya mawalii walipokuwa wakitembea mashamba, akimaliza mpaka wa shamba fulani alikivua ziatu akakukuta, akaingia mpaka wengine, ili asigurishe tembe za mtanga kutoka shamba hii zikaingia shamba hii. Na hapa ndipo ndugu zangu tumepopotezwa Waislamu, ni hapa tumepewa mafuhumu ya kuwa na tarkiz, kuconcentrate na mambo madogo wakati twafanya makubwa bila ya kuyaona. Yeo waweza kama hiyo nikwambia wewe una hamu sana, na msinifahamu makosa, ni sawa sawa, una hamu sana saumu yako isibatilike. Vipi isibatilike? Ili isiteremke hata tone la mai ya halali anayoyataka Mwenyezi Mungu. Nyinyi mmesahau kwamba niliwaambia saumu ni rehabilitation, yatuandaa tu kwa mwezi, lakini kinachotakikana hamu ile tulionayo lisiteremke tone la mai la halali, tuwe na hamu katika miezi 11 baada ya Ramadhani kusiingie kwenye tumbo chetu kitu cha haramu, hata kama ni tone. Lau zile tishu tutukuwazo tukafuta midomo yetu kwa ajili ya kuhakikisha hakukuteremka mai, tulikuwa hutukua kwa ajili ya kuhakikisha hata ndururu ya haki za umma haikungia kwenye matumbo yetu, hapo ingelikuwa jamii ya Kiislamu yatembea kwenye misingi ya kiadilifu. Lakini sisi twateremsha mamilioni ya kujepa kwenye matumbo yetu, kisha twaja kupambana na tone la mai lisiharibu nini? Lisiharibu saumu. Huoni hapo Ibilisi ametuwahi, ametutia kwenye mtezo wake? Tateza mtezo wake. Hapa ndipo Tabatabai. Panne asema kukuilia kwa kushotoni ni nini? Asema ni khilafu ya kule, ni kukupambia mambo maovu ukayaona Mazuri. Na hili la kupambiwa mambo maovu kayona mazuri ni mada kamili itakuya inshallah, sitoingia zaidi ya hapa. Haya takriban ndugu zangu ni maoni ya wanazuoni, nafikiri nimenukuu wanazuoni watano mpaka sasa itakuwa walofasiri hili suala la ibilisi kutuilia kwa mbee na kutuilia kwa nyuma na kwa kuvulini na kwa kushotoni. Natija ipi katika kauli hizi iko sahihi zaidi? Ipi katika kauli hizi twaweza kuitegemea zaidi? Nimenena yana aya inapokuwa na tafsiri mbili au tatu, si maana kwamba zote hazimo, lazima tutauwe moya. Si kama mtu anenao mbili na moya, mbili haiwezi kuwa moya na moya haiwezi kuwa mbili. Ikiwa ni mbili si moya, ikiwa moya si mbili. Tafsiri si zote ziko hivyo. Ndio baadhi ya hadithi yasema hizi aya za Qur'ani zina matumbo, zitapisheni. Imepokewa Imam Sadiq alayhi salam asema hizi aya za Qur'ani zina nini? Matumbo. Kwa hivyo zifanye nini? Zitapisheni. Na yaweza katika kila zama hutapishwa tumbo lake, na zisigongane. Zisigongane. Si lazima saa zote tuingie kwenye migongano, zote zinaweza kuwa ni sawa na zote zaweza kuwa zatumika, isipokuwa tu ninayotaka kuyaongeza mimi leo ni haya, ni kwamba mbali na hizi tafsiri za kuya kuvulini walofasiri hawa na kushotoni na mbeeni, sijui vijana zako, sijui ni akhira yako, sijui ni dunia yako, mimi napenda aya ina kina zaidi ya hapo. Aya ina kina zaidi ya hapo. Hizi ni tafsiri za yuyu, lakini kuna filosofi kubwa ndani yake zaidi ya hizi tafsiri. Ili tuweze kuifahamu hii filosofi, nataka turudi tena kukumbushana kwamba katika ulimwengu pande ni sita. Pande ni sita. Katika Kiarabu zaitwa aljihatu asit. Kuna mbee, kuna nyuma, kuna kulia, kuna na kushoto, sio? Kisha kuna na yu, kuna na tini. Sasa pande hizi Ibilisi amezitaya nne kwanza, iwekeni akiba hiyo. Amezitaya nne, mbili hakuzitaya. Asema yeye atakuya kwa mbele, kwa nyuma, kwa kulia, kwa kushoto. Hakutaja kuya kwa tini wala hakutaja kuya kwa juu. Hiyo nukta ya kwanza. Pande hizi alozitaya Ibilisi amezitaya kwamba ni pande za sirati, si pande zako wewe anayekuilia. Atawailia mukiweko kwenye sirati, sio mukiweko mahala popote. Alidhalika amenena la aqudanna lahum siratakal mustaqim, nitawaketia katika sirata wakati watakapokuya kwenye sirati. Napenda muitie akilini sana, wakati watakapokuwa kwenye sirat, pande ni nne, si sita. Wakitokuwa kwenye sirati, pande sita. Mfano, sisi tumeambiwa tukiswali tuwekelee wapi? Asante. Kibla. Kibla ni wapi? Ni Alkaaba. Sawa? Kibla ni nini? Ni Alkaaba. Ama nimekosea jamani? Alkaaba, lile jengo lilioko sasa yao ndio kibla, ama kibla ni kikubwa kuliko Alkaaba? Mfano, tukikadiria lile jengo la Alkaaba limeinuka mita ngapi? Ha? Mita 5 fanya. Sawa? Yani mfano kama hapa paka pale sakafuni. Sasa mtu aliyoko ghorofa ya sita akiswali atakiekelea iye kile kibla? Kajenge building kando ya Alkaaba, sawa, ghorofa 10, kisha swali ghorofa ya ngapi? Ya 10. Ukitaka kuiekelea ile building ya Alkaaba utabidi ufanye nini?
Sitakubidi uinamie yao, lakini uko ainamao. Haya, twende mbali zaidi. Uko ndani ya ndege, wataka kuswali, utawauliza mapilot itijahul qibla iko wapi? Watakwambia, wana zile GPS hizo, sio unaokula hiyo, watakupimia, watakwambia kibla ni hoko. Na ndege umeambiwa zile Boeing za kisasa, hizi zetu za hapa sijui huenda mita ngapi, sijui ni elfu ngapi, zile huenda huko. Hata masala ya jumba skyscraper yale yataka ni yale majumba marefu matatu manne matano, ukaikelea. Sasa pale ulipoikelea moja kwa moja kule juu ulipokuweko wewe na lile jengo la Alkaaba, mko wapi na wapi? La utachorewa line, ndege iko hapa, tuchore line ya pale ulipoikelea, Alkaaba imemalizika hapa. Hii gap ya katikati hii ni kibla ama si kibla hii? Ah, jamani, ndio wanazuoni wa fiqhi watuambia kibla si lile jengo la Alkaaba, kibla si lile jengo la Alkaaba, kibla ni pale mahala palipojengwa ile Alkaaba, kutoka deep katika ardhi mpaka kudara ananu sama. Hata ukafukua kwenda tini ukajenga majumba ya tini kwa tini, utaekelea huko huko tini. Yani ufanye ni kama mti uliotoa mashina tini ukazama na ukatoa matandu yu mpaka ukadara mbingu. Hiyo eneo Mungu asijalie, Mungu asijalie. Na fiqihi hupenda kutaya mifano ambayo mara nyingine hayo. Mfano leo Alkaaba imevundika ama imevundwa, hakuna tena kwa upepo pale, tutaikelea wapi tukiswali? Tutaikelea pale pale. Zile kuta sio kibla pale mahala, na sijui kuna siri gani, pengine kuna siku itakayogunduliwa. Pale mahala kuna kama amudi imesimama ambayo si material, imeanza deep katika ardhi mpaka kudara yu, na yu imeungana na Alkaaba ya mbinguni, huamkuliwa Albaitul Ma'mur, ambayo malaika ndio wanaoizunguka hiyo. Katika Miaraji ukisoma mtapata hadithi zake. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo ninachotaka mimi ni hiki, ni kwamba kibla huanda tini kabisa kwenye ardhi yako mpaka mwisho. Sura utakapokwenda tini bado kibla kiko, na sura utakapokwenda juu bado kila kibla, na sirata iko hivyo, siratan mustaqima si barabara unayoitarajia wewe, ni kama ni hapa pa kwenda siratan mustaqima, ni tangu tini mpaka juu. Sasa Ibilisi atakakuya kukutoa kwenye siratan mustaqima, juu yote sirati na tini yote sirati, imebakia wapi? Mbele yako, nyuma yako, kulia na kushoto, hakuna juu na tini kwenye sirati. Sijui jamani, niko ndani sana ama naeleweka? Naeleweka kiasi fulani ha? Kwa hivyo yu la sirati sirati, yu tena sirati, ghorofa ya tatu sirati, ghorofa ya nne sirati, ghorofa ya tano sirati, ghorofa ya 100 sirati, wingu wa saba sirati. Sirati imetukua hivyo amud, kama kibla ilivyotukua. Ndio shetani hakutaja mambo ya kuja kwa juu wala hakutaja mambo ya kuja kwa chini, ametaja masala ya mbele na nyuma na kuvulini na nini na kushoto. Yani yeye atateza nde ya boma, yeye atateza nde ya boma. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo Said Muhammad Hussein Fadlullah rahmatullahi ta'ala alayhi ameashiria hii, yeye hakuja na mtazamo huu. Yeye asema la, sirati inao pande sita, sio hivyo inavyozungumza, inao na yu, inao na nini na tini. Lakini Ibilisi hatakuya kwa yu. Kwa nini? Kwa sababu yu ni sehemu ya mawasiliano yako na mbingu, na mtu yoyote ambaye zombo zake, akili yake, dhamiri yake, fitra yake bado ziko na strong connection, network iko very strong baina yake na matakwa ya Mungu, Ibilisi hapo hawezi kupita. Ibilisi hawezi kupita. Na ndio yeye mwenyewe Ibilisi alimwambia Mungu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale waja wako waliotakaswa, mimi sina mtezo wa kuteza na wao.
Hawa ndio wale ambao network yao kwa juu iko very strong. Ikiwa hakuna hakuna network, tatezewa na Ibilisi. Tini, Sayyid Muhammad Hussein Fadhlullah sema iko tini, lakini tini ni wale walioanguka. Yani ni wale Mwenyezi Mungu alionena asfala safilin. Asfala safilin nani? Tini ya walioko tini. Sikilizani ibara vizuri sana. Tini ya walioko tini. Kuna watu wawili hapa. Kuna walioko tini, kisha kuna na walioko tini zaidi ya walioko tini. Wanaotukanwa si walioko tini kwenye hii aya, wanaotukanwa ni walioko tini zaidi ya walioko tini. Tuirudie tena aya. Qad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi thumma radadnahu, hakunena Mwenyezi Mungu safilin tukawarudisha tini, asfala tini zaidi safilin ya walioko tini. Mwanadamu akitotumia network yake ya akili hiyo fi ahsani taqwim, akitotumia mawasiliano yake ya mbingu, atateremshwa kwa wapi? Tini ya walioko tini. Walioko tini mwanzo nani mpaka tuiwe twenda tini yao? Rudi katika aya ya Mwenyezi Mungu anayotuambia walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, tumetenga nafasi maalumu katika jahannam ya wengi katika majini na binadamu. Gani hao? Lahum qulubun, wenye nyoyo zisoelewa, wa ayunu, wa namato wasoona, wa adhanun, sio namato yasisikia, fahum kal, hao huwa ni kama wanyama. Kisha Mungu akasema wanyama pia nkuwaonea, bal hum adhal, wako tini zaidi ya wanyama. Sijui mmenielewa vizuri jamanini, wako tini zaidi ya wanyama. Sasa hawa watakaokuwa tini zaidi ya wanyama, Ibilisi awafanye nini? Apoteze wakati wake kuwafanya nini hapo? Ndio Said Muhammad Hussein Fadhlullah asema sina haja. Wakati umenimalizikia, kwa bado maneno mawili matatu nimalize hapa, lakini kuna na kitu kidogo leo nitaka hizi dakika tatu zilobakia kwa jirani huwa tukiwafanyia kila tarehe hii ya leo. Inshallah kesho nitakamilisha. Ilikuwa nataka nianze mada pia, tuanze kuzungumza wasaili za Ibilisi sasa yao watakazokuzitumia ni wasaili gani, Mungu akitupa uhai na uzima. Leo wale watu wa masuala watanisamehe, Mungu akinipa uhai na uzima tayajibu kesho. Huwa kawaida tukifanya khitma ya mzee wetu hapa.